Muamue polepole na hawa wazee, hawatabadilika haraka, ila watakaokuja kufaidi matunda ya mafundisho ya Mgogo ni hawa watoto wenu, kwa sababu wao tayari wanaanza kukulia humo.
Kwa hiyo yani ni unaandaa kizazi ambacho kinakuja, kwa sababu wanasema mbwa mzee afundishwe mawindo
Ndio. Kwa sababu tayari yeye ameshajua, ameshawinda, amesha nani. Kwa hiyo wanasema mkunje samaki angali mbichi, akikauka navunjika.
angali mbichi.
Kwa hiyo nikawaambia hawa wazee wengine walishakauka hawa.
Hamna tena jinsi ya
Hata mkiloweka kwenye maji watavunjika tu. Yaani hao muwasamee kwamba mimi sitakula matunda ya mume. Nenda nao mumalize mwendo, kwa sababu ni ngumu kumbadilisha sasa, kwa sababu alishatoka huko. Wachache wataanza kubadilika, lakini kuna wale wenye vichwa vigumu, hao wakubalie walivyo, mwende nao polepole.
Haviwezekani.
Na sisi tutaendelea kufundisha ili vijana wetu wanaochipuka sasa waweze kujua kutunza wake zao, kuhudumia wake zao, wajue kwamba mke ni msaidizi, sio mwenye kazi.
Oh, mambo ni mengi jinsi tulivyosema, tunaenda kwenye mapumziko, tutarudi tena baadaye. Kaa hapo hapo kwenye runinga yako kabisa, tuko leo yani hakuna kuambiliwa, sikia na masikio yako wewe mwenyewe, hakuna cha kuambiliwa. Sipendi uende kumuuliza alisemaje. Kaa hapo hapo mwanzo hadi mwisho, tutarudia tena muda si mrefu. Kuna hili kwa nini unajikita sana kwa wanandoa?
Unajua hata Mungu mwenyewe wakati anaanzisha, Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu kikawa kiki. Yaani sisi wote tulivyo, angetuumba kwa siku moja na wote tukawa hivi tulivyo. Lakini alianza na watu wawili, mume na mke, na akawaambia nendeni mkazaliane.
Na mke
Ndio hapo kikaanza kutokea kizazi. Kwa hiyo ndoa ndio chanzo cha kila kitu. Unapotaja kanisa linatokana na ndoa.
na ndoa
Unapotaja vitu mbalimbali ni ndoa. Kwa hiyo unapotaja hata serikali bado utasema rais mwana wa, maana umetaja ndoa.
ni fulani
Ndoa ndio ikazaa huyo rais. Ndoa ndio ikazaa nani. Kwa hiyo ndoa ni chanzo. Kwa hiyo nafundisha kwenye chanzo ili chanzo kikikaa sawa, product itakuwa nzuri. Ndio maana wakati mwingine tuko na wa makanisa, tuna waumini hawatoi, tuna waumini hawana mudi ya ibada, tuna waumini. Lakini ukiwaangalia hawa watu kwa nini hawatoi? Kutoka nyumbani kwao. Mama akufundisha watoto jinsi ya kuachilia hela, jinsi ya kumtolea Mungu. Ndio maana unakuta kuna wale ambao wanafundisha watoto wao, tutoto tudogo kakija kanisani kanapewa dola 5 ngapi? Katoe, katoe. Kwa katoto kanakulia na hiyo mentality ya kwamba kanisani hatuendi mikono mitupu.
tu
Kuna tutoto mpaka kanalia kanasema mimi siendi mpaka munipe, kwa sababu kameshajengwa na wazazi wake. Huyu hata atakapokuwa mtu mzima atakuwa mtoaji mzuri, kwa sababu foundation ilikuwa nzuri.
nakuja huko
Kwa ndio maana nina komaa na wanandoa, kwa sababu wao ndio chanzo cha kanisa, chanzo cha hao wote tunaowaona makanisani. Kwa hiyo ili tuwe na kizazi kilicho na maadili, kilicho vizuri, lazima tuanze na wazazi wao. Tuwafundishe wazazi wao. Wakiishi hao kwa upendo na kujali na kufanya nini, hao wengine wanaokuja huku ni rahisi. Unafikiri kwa nini sisi ili jambo tulikuwa tumeongea wakati kwamba kuna wanaume wanakandamiza wanawake? Ni kwa sababu hao wanaume walianza kuwa watoto, walimuona baba anavyomwamulisha mama.
hawakufunzwa.
Pika, fua, fanya, fanya. Na yeye anasema na mimi nikioa na mimi nitaamrisha pika, pika, pika.
Na mimi nitakuwa kama
Kwa hiyo ile kitu imejijenga kichwani.
nimechechega kichwani.
Lakini wangemjenga pale kuona mama, baba anaosha vyombo. Baba anafua nguo, baba anatumbukiza nguo kwenye mashine, anatoa. Baba anamsaidia mama pale anakata vitunguu, na vyenyewe vitoto vinakuwa kwamba kumbe nikioa shughuli ndio hii. Kwa ndio maana tunarudi kufundisha mambo ya ndoa ili tuwe na kizazi ambacho kiko sawa.
Sawa.
Ana swali?
Ya, nina swali. Swali ni kusema kwamba ni hapo hapo. Mchungaji, ni kama vile watu wanaona kama vile mahubiri yako zaidi yanakuaga tena yanajikita kama vile ukomedi, na mle mwenye ukomedi watu wanajifunza na pia wanaelimika. Inatokana na nini hiyo? Ni kweli kwa
Unajua neno comedy linatokana na mtu kuongea vitu vinavyochekesha, lakini uchekeshaji wake unatokana na kueleza kitu wazi, uhalisia ambao watu hawakutarajia kama kinaweza kikatamkwa namna ile.
Uhalisia.
Ndiyo.
Ndio maana ukiangalia hata wale comedian vitu wanavyoviongea ni maisha yetu ya kawaida. Lakini kwa nini yale wanayoongea yanachekesha? Kwa sababu wale wachekeshwaji wanakaa mkao wa kusikia kitu ambacho ni halisi ila hawakukitegemea. Unaona, ndio kinamfanya mtu acheke, kwa sababu hakutegemea kuambiwa ukweli na uwazi kwa mazingira yale.
Ndiyo.
Sasa kwa mfano mimi mafundisho yangu yamekuwa unique mpaka watu wanashindwa kunidefine kwamba niko wapi.
Ndiyo.
Wanashindwa kunidefine kama huyu mchungaji, huyu mwinjilisti, huyu nini, wanashindwa. Lakini mtu mmoja alisema kitu ambacho nashangaa Mgogo, ukimwalika kwenye kanisa lako, yani kule nyumbani, hata kama kanisa liko na watu wagumu kuokoka, wagumu wataokoka kwenye mahubiri ya Mgogo, tena wakiokoka kwa machozi kabisa.
Tumeshuhudia.
Sasa kuna comedian anaweza akachekesha watu wakaokoka, sio rahisi. Kwa hiyo kile kinachofanya watu waone kama mahubiri yangu kama ya nani ni ule uwazi. Yaani mimi napasua, sitaki kuzunguka, naeleza. Yani malaya namsema malaya kama alivyo, kama mlevi namsema mlevi na madhara yake.
Jinsi alivyo.
Ndiyo.
Sasa kwa mfano juzi hapo nilikuwa nazungumza walevi wakinywa pombe wananuka, alafu watu wakacheka. Lakini je, walevi hawanuki?
Wananuka.
Wananuka.
Sasa watu hawategemei kwamba kuna mtu atawasema walevi kwamba wananuka. Sasa mimi nimelinyoshea maelezo kwamba ile harufu yenu mbaya inawatesa wale mnaokaa nao. Kwa hiyo ile kitu inamfanya mtu anatabasamu, lakini huu ni ukweli. Unaona? Kwa mpaka kijana mmoja kaniambia, baba, nilimkuta mahali. Akasema, baba, wewe ndio umenisaidia ndoa yangu. Akasema, kwa nini? Akasema, mke wangu alianza kukunja na mizigo aondoke. Kwa sababu ya ulevi.
Ulevi wa mwanamke au mwanaume?
Mwanaume anasema siku moja akaniwekea hiyo klipu yako.
Wa mwanaume.
Akategea kumekucha asubuhi, niko na akili sawa, akaweka akafungulia.
Iko na akili sawa.
Anasema ile, anasema unasema kuishi na mlevi ni msalaba, mlevi ananuka sijui nini. Anasema nikasikiliza, yeye ameniwekea, ameingia jikoni. Nikasikiliza ile nikasema hey. Nikamuita mke wangu nikamuuliza, kwa hiyo mimi nanuka? Akasema sio mimi nayesema, msikilize mchungaji amesema walevi. Kwa hiyo kama na wewe ni mlevi na unanuka na wewe.
Kama huko mlevi, maana unanuka.
Akasema hey, kwa hiyo mnavumilia. Akasema hiki ndicho kinachofanya niondoke kwako. Akamwambia usiondoke mke wangu, kuanzia leo huyu mzee ameninyosha, naamua kuacha. Kwa kacha pombe.
Amen.
Mpaka leo anasema nimebadilika, matumizi ya pesa yamebadilika, familia yangu ina amani. Lakini ulininyosha kwa lile neno lilikuwa gumu, walevi wananuka. Wengine waliona kama umechekesha, lakini ndio uponyaji wa limepona wengine.
Lakini limeponya wengine.
Kwa hiyo kile kitendo cha kueleza ukweli bila kupindisha ndio imefanya watu wawe wanasikiliza mahubiri yangu, wanafurahi, wanaenjoy, lakini ujumbe unawafyeka, ujumbe unawakata kweli kweli.
Ndiyo.
Ndio maana wanashare.
Ndiyo.
Wanashare kweli.
Wanawake wanashare yanayohusu wanaume, wanaume wanashare yanayohusu wanawake, vijana wa kike wanashare, vijana wa kiume.
Ndiyo.
Kwa hiyo kila mmoja ana share hapo, na ndio maana hata nikihubiri masaa mawili watu hawachoki.
Yaani hata ukiweka muda wa masaa 3 anasema hapo hapo endelea.
Hata nikihubiri Tuliwahi kuwa na semina hapa, aliniita Pastor Mabamba. Yaani nawaambia watu tusimame, wanasema hapana, tuendelee. Sasa tuendelee kwenda wapi? Kwa hiyo ilikuwa shida sana.
Kuna clip moja ambayo nimekutana nayo ilikuwa ni jana.
Niko na andaa mchungaji nitamuuliza maswali gani, alafu niko naangalia angalia kwenye clip zangu, kumbe kuna clip moja ya kwako nimesave, imesema kama hiyo clip imesema tunaombea chakula, tunaombea chipsi, tunaombea maji, kwa nini pombe hatuombei?
Hapo ndio yani nilikuwa nafafanua.
Nikasema ndamuuliza hii swali.
Nilikuwa nafafanua kwa nini tunasema pombe haifai. Kwa sababu mimi nawaambiaga watu hata kama Mungu angesema walevi wanaingia tu mbinguni, lakini pombe haifai. Haifai kwa matumizi. Kwa sababu gani? Wewe kitu gani kinakataliwa kila mahali? Polisi wa Marekani wanasema usiendeshe gari ukiwa umelewa. Usiende kazini ukiwa umelewa.
Nimeelewa.
Hakuna bosi atakukubali ukiwa umelewa.
Hamna.
So, lakini unaendesha gari ukiwa umekula ugali, umekula chips, umekula baka. Unaenda kazini ukiwa umekula, hizo zote hawazuii. Kwa nini kwenye pombe kuwe na kizuizi? Maana yake hii kitu haiko sawa.
Ni kibaya.
Sawa.
Haiko sawa, yani hakiko sawa. Mpaka sehemu zingine wanakataza kabisa mtu usiwe mlevi. Wachezaji wengi wa mpira ambao wanacheza vizuri ni wale waliojicontrol kwenye mambo ya ulevi. Wengine walikuwa wachezaji wazuri, walipoanza ulevi mpira ukapotea. Sasa kama hata vitu vya kidunia havitaki pombe, sembuse watu wanani. Sasa nikawa nafundisha kwamba kama mkisema pombe sio tatizo, nikasema hata mioyo yenu inajua pombe ni tatizo. Ndio maana mkitaka kula ugali, sijui wali, sijui nini, kunywa juisi, maziwa nini, vyote mnaviombea. Kwa nini kwenye pombe hamuombei? Mnajua mioyo yenu inawaambia hii kitu haiko sawa. Unaona, ndio maana siku moja tulipita mahali tukawakuta watu wanakunywa.
Mioyo na jukumu.
Walipotuona tu wakasema, unaona wachungaji, hizi njia zingine hizi za nani humu, msije, mnaona mlichokiona sasa. Sasa sisi hatujasema chochote. Wao wenyewe wanajua huko.
Njia kama nyingine tu.
Tungewakuta wanakunywa ugali, wanakula ugali na maziwa na nini na nini, si wangesema karibu. Lakini kwenye hiyo, lakini pia niliwauliza makanisani tunaletaka wakati mwingine sisi kwetu tuna kipindi cha mavuno. Yaani watu wanavuna kile Mungu alichowabariki. Wataleta mahindi, migomba, nini, ndizi, sijui vitu gani, maziwa, mayai, kuku, mbuzi. Huwezi kukuta kreti ya pombe. Ndio nikawa nauliza, ina maana wauzaji wa pombe hamuko humu kanisani? Kama mupo, kazi yenu mnapeleka wapi mavuno yake? Kuna malimbuko, mlimbuko la kazi yako.
Mavuno mnapeleka wapi? Limbuko iko wapi?
Kwamba jamani, nimeuza pombe mwaka mzima, Mungu amenibariki, nimeona nilete kreti hizi hapa za pombe watu wanunue. Kwa nini hamleti? Hamleti kwa sababu mnajua hii kitu sio sawa.
Kizuri.
Kwa vitu vingine hata kama wahubiri hatutahubiri, lakini dunia imetusaidia kuhubiri. Polisi wako barabarani, polisi wa Marekani hawana shida nyingi, lakini wana shida na mlevi. Ndio maana hata ukifanya ajali, cha kwanza ni kupima pombe. Kwa nini wasipime ugali?
Tuangalie.
Kwa nini wasipime kama amekunywa lemon? Kwa nini wanakimbilia huko? Wanajua huko ndio kwenye tatizo.
Ndio kwenye tatizo.
Sasa kama hata serikali, hata kama polisi, hata jamii yetu yenyewe tu haipendi walevi, kwa sababu hata mlevi mwenyewe hapendi kuitwa mlevi, anataka tumuite mnywaji. Sasa tutatofautishaje wa maji na wa pombe? Lazima uitwe mlevi tu ili tutofautishe hapo.
Lakini hapo wanasema kama Yesu
Nini sasa?
alibarikia mvinyo.
Na hata ile mvinyo, ile divai wanayoisema ile ya Yesu, Biblia inasema ilikuwa tamu. Hizi za sasa sio tamu, ni chungu, zinalewesha. Unajua kuna majina ya vinywaji yanaweza kuwa ile ile, lakini zikawa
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 tofauti tofauti.
tofauti ladha.
tofauti tofauti.
Neno linaweza kuwa juisi, lakini juisi ya aina gani? Inaweza kuwa divai, divai ya aina gani?
Kama huku siku hizi kushakuwa hata kwa kushakuwa zero ile wana
Wanasema zero coke.
zero coke, yani bado ni pombe lakini wanaita ni zero.
Zero. Sasa zero. Kwa hiyo watu wanapiga chenga tu kwa sababu ile waini ile divai aliyotengeneza Yesu ambayo wanasema ilikuwa tamu kuliko ile iliyotangulia haikuwa katika hii. Lakini pili, watu hawataki kufuatilia muujiza ulifanyika kwa sababu gani? Unajua kuna vitu vingine Yesu alikuwa anafanya, sio kwamba hicho kitu kiko sawa, lakini anataka kuonyesha uweza wake na muujiza wake kwamba anaweza kubadilisha chochote kikawa chochote. Kwa sababu hata pale Biblia inasema walijaza maji.
Alafu maji baadaye yakawa nani.
Ikawa divai.
Sasa unafananishaje na hii ambayo ina maprosesi yake na inalewesha na inafanya watu wanasauna nyumbani, wanafanya nini?
Ma process.
Hiyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo kiimani walevi hawaoni mbingu.
Yani hapo sio Mgogo. Wakorintho anasemaje? Anasema na walevi hawatauona ufalme wa Mungu.
Mbingu. Sio wewe, maandiko matakatifu.
Ni maandiko anasema. Tena Paulo anauliza haujui? Anauliza haujui ya kwamba na walevi na washerati si na nini hawataurithi ufalme wa Mungu?
Haujui?
Na hata kwenye yale matendo ya mwili na ulevi.
Umo.
Sasa si hayo matendo ya mwili mabaya. Na Paulo ametaja pale washerati na walevi.
Lakini hapo hapo mchungaji, bila kukatazia, walevi wanakuja kusema eti kwamba kunywa kidogo usilewe.
Wapi? Unajua kuna dawa, kuna dawa, kuna kinywaji.
Kama ndugu zetu
Hata hizi dawa zote tunazotumia ni vinywaji. Ukizidisha unakufa.
Mambo yanaenda.
Unaona? Lakini zinaandikiwa. Ndio maana watu wanatumia ile kwamba Paulo alimwambia Timotheo kunywa kidogo kwa tumbo lako, kwa sababu tumbo lako linakusumbua. Kwa nini ampe maagizo kama Timotheo alikuwa anakunywa pombe? Maana yake alikuwa hanywi. Maana yake hapa naandikiwa kama dawa.
Ni dawa.
Sasa wewe unayekunywa ni mgonjwa. Na unakunywa mpaka unalewa. Na huyu amesema kidogo. Sasa je, walevi wanakunywa kidogo wakati wanamaliza machupa na machupa? Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingine hata dhamiri zetu zinatushuhudia kwamba kitu hiki sio kizuri, hata tukikitetea, tukijenga hoja, tujenge nini, kwa sababu hayo maswali huwezi kumuuliza polisi kwamba nimekunywa, Biblia imesema tunywe kidogo kwa nani, watakwambia wewe acha ujinga, hii imeshazidi.
Sio kizuri.
Unaona? Sasa ndio maana nawaambiaga watu kuna vitu vingine sio lazima wahubiri tuhubiri. Nature na mazingira yanakuambia hiki kitu sio sawa. Ndio maana tukisema malaya ni mbaya, ni mbaya kwa sababu gani? Mtu hawezi kufanyia barabarani wala hawezi nani, ndio maana wanafanya kwa kificho kwa sababu wanajua hiki kitu ni kibaya.
Kibaya.
Wanachati kwa siri, wanaongea kwa siri kwa sababu, lakini mtu na mke wake kwa sababu ni halali wanaongozana tu barabarani, wanatoka huyu ndio my wife, so nini, kwa sababu ni halali. Lakini mtu hawezi kusema huyu ni mpango wangu wa kando, huyu ni mke wangu wa pembeni, ndio huyu hapa, sio rahisi kwa sababu lazima ufanye kwa siri. Unaona? Kwa hiyo vitu vingine hata Mungu mwenyewe bila kuleta wahubiri, mazingira tunayoishi tu yanakuhubiria kwamba hiki kitu sio sawa.
Kizuri.
Yeah.
Oh, mambo ni mengi kweli. Hapa kwa kweli tunakaribia karibia mwisho.
Ndio.
Unalo neno kabla sijamaliza?
Labda sina swali kwa sasa hivi, labda kama una cha kuuliza.
Hauna swali? Ya mambo unajua tungelitamani tukae hapa hadi sijui kesho yake, lakini muda sio rafiki.
Ndio. Hadi kesho. Ndio.
Najua kesho ndio ibada inaanza.
Ndio.
Kesho ndio ibada inaanza, na lazima tumpe mchungaji muda kwa kujiandaa kabisa kindakindaki, kwa sababu kama leo tumecheka na tumefurahi na tumejifunza pia, basi tulalie mgao wa kesho, tutajifunza na tutajua mengi kupitia ibada la siku ya kesho.
Tumefurahi na tumejifunza pia. Tumejifunza pia wa kesho.
Neno moja kwa wale ambao najua kuna mashabiki, unaweza kuwaambia nini?
Mimi niwaambie tu kwamba wanaposikiza mahubiri kupitia chaneli hii wasisahau kusubscribe. Maana yake watakuwa nakutana pia na mafundisho ya Pastor Mgogo hapo, yatakuwa yanapita huko pia. Lakini pia niwaambie kesho tutakuwa tuko live pia. Tutaanza mapema kabisa saa 7 mchana Tutakuwepo hapa kesho mpaka saa 11, kwa sababu watu watatoka state mbalimbali.
Ndio.
Ndio maana tumeweka muda mzuri wa kumaliza ili wale watu waliotoka state mbalimbali waweze kurudi kwenye mastate yao. Wengine wamenipigia wanatoka Iowa huko ni wapi?
Ayo,
Nani?
Ohio.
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 Wamesema watakuja. Wengine state ambazo tunazunguka hapa watakuja kusikiliza.
Karibu karibu hapo.
Kwa hiyo tunawaambia wasikate tamaa, waje tu hapo kesho na wasiache kufuatilia mafundisho na kusubscribe hiyo channel.
Ndio. Mchungaji, bado una ingine mizunguko ya zingine ibada hapa Marekani?
Marekani hapa bado
Ndio, bado upo.
Bado upo
nipo sana, kwa sababu nikitoka hapa naenda Las Vegas huko.
Las Vegas.
Nikitoka pale nitaenda Iowa, nikitoka hapo nitaenda St.
Ndio.
Louis, nikitoka hapo nitamalizia Kansas City. Baada ya hapo nitarudi, lakini mwezi wa 10 kama Mungu atatupa uzima na kibali, tutarudi tena kumalizia state zingine ambazo watu wameziomba.
Ndio.
Kwa hiyo nitaenda nione familia hiyo miezi, nipumzike nyumbani, afu mwezi wa 10 tena turudi.
Wameziomba. Wengi wanahitaji kuona mama siku moja wanakuja.
Yani hata hivi tupo tunajiandaa, tutaenda na mama Australia.
Amen.
Unajua shida kinachosumbua kuja huku ni matiketi. Matiketi ndio yanayo leta shida, lakini nashukuru kuna mtu mmoja ameniambia mwaka kesho yeye atamlipia mama.
Sumbua.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka kesho tutakuja.
Oh. Mungu ambariki.
Tutakuwa naye.
Alafu hizi gharama zinakuwa kubwa. Kwa mfano mimi ningekuwa nakuja nafika, kwa mfano hapo tunafanya semina tunarudi nyumbani, hiyo inakuwa nafuu. Lakini sasa unafika hapo unaenda state nyingine, kwa hiyo inabidi wale wakate tiketi mbili, waende na wengine mbili, kwa sometime ndo zinakuwa shida.
Mbele.
Lakini natamani kwamba mwaka kesho, kwa sababu kuna mtu amejitolea, basi tutakuja naye.
Ndio.
Hiyo itakuwa ni vizuri kwa sababu ukiona kimeiva maanake kuna mtu ambaye amekiivisha huko.
Kuna mtu yuko huko. Kuna mtu huko yuko nani, na ndio maana mahubiri yangu yote nikiwa live, mama na yeye anakuwa anaangalia.
Kwa sababu oh.
Haya, vizuri sana.
Kuna sehemu zingine akisikiliza, akifuatilia anasema hilo neno liongea kali, punguza kidogo, punguza.
Punguza makali.
Maana kuna wakati naongeaga maneno magumu, hata mimi mwenyewe nikirudia kujisikiliza, nasema hivi hivi sikuwa na neno lingine jepesi kidogo.
Panga ulicheka.
Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Ya, hiyo ndio ilikuwa kabisa, kwa sababu wakati unapohubiri, unapoona zile klipo kuna namna zinakuchekesha.
Haya.
Kwanza anasema hapa nilikuwa kabisa hapa nilikuwa nakemea kabisa.
Kuna watu mengine yanakuwa magumu, mengine yanakuwa magumu sana. Lakini ndio hivyo, yameshatoka na huwezi kwenda kuyafuta.
Basi ndugu watazamaji wa TKTV na Jayo TV, tumefika mwisho kabisa na mchungaji, na sio mchungaji tu, ni mchungaji kipenzi kabisa cha Wakongomani na kabila zingine. Tukisema Wakongomani, maana tuko katika jamii ya Kikongomani. Najua tunamfuatilia usiku na mchana, kila saa na kila dakika tunamfuatilia.
Ndio.
Sijui kama mchungaji uko na TikTok.
Mimi mitandao yote karibia ni michache ambayo simo. Niko na YouTube, napatikana kwa jina Pastor Daniel Mgogo, Facebook Pastor Daniel Mgogo, TikTok Pastor Daniel Mgogo, Instagram Pastor Daniel Mgogo.
Haya. Ndio. Haya.
Kwa yote yanajulikana kwa majina hayo, Pastor Daniel Mgogo, wananipata. Tena TikTok ndo kumechangamka sana.
Haya, huko.
Huko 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 huko.
Huko ndo kumechangamka.
Ningetamani siku moja na mimi niingie live nikutana na wewe kwenye TikTok, nitakuwa nimefurahi sana. Kwa hiyo wewe ambao unatutazama, ukiona account ambayo imeandikwa Pastor Daniel Mgogo, sio fake account. Hiyo ni account ya kwake.
Ndio.
Ukienda YouTube Pastor Daniel Mgogo, nenda kwenye page ya Facebook Pastor Daniel Mgogo, hayo ndio majina yake kabisa.
Na kuna wengine pia wamefungua kwa jina langu, ila sioni shida kwa sababu wanatumia mahubiri yangu. Hata kama lengo lao ni kutengeneza hela, lakini mimi naona injili inaenda.
Ipanuke.
Inaenda inawafikia watu. Wamefungua hata hizi za Facebook, kuna account, kuna page.
Yaani kuna wengine wamefungua kwenye akaunti za kwako, lakini kwa sababu ya utukufu wa Mungu acha viende tu.
Kuna majina yako mle. Mimi nimewacha tu kwa sababu hawatukani. Wana nani, wengine wanakata tu clip wanatuigizia. Yaani wanakuwa wao lakini wanaweka sauti ya Mgogo.
Unajua klipu zako wameshakuwa chanzo ya ajira.
Sasa na mimi pia nafurahi kama kuna watu wanakula kupitia huduma yangu, kwa sababu na mimi pia nakula kupitia wao.
Amen. Amen.
Sadaka nazozipata ambazo watu wa Mungu wananibariki nazo, sijazigharamia kwa chochote isipokuwa ni neno. Sasa kama na wengine pia kupitia lile neno, wengine pia wanatunza familia, wanakula, wanafanya vizuri. Mtu mmoja alisema tuwachukulie hatua hao wote wanao, kama unamchukuliaje hatua duniani? Hakuna mtu ambaye hali kwa mgongo wa mwenzake. Mimi leo nipo Kentucky. Aliyenileta nani? Si Pastor Mabamba.
Ndio.
Amegharamia na kula na shiba na kulala.
Ndio.
Unaona? Na nikitoka hapo mwingine atanani. Yaani duniani hakuna kitu ambacho utakifanya wewe peke yako.
Hakipo.
Na ukiona huduma yako haiwafanyi watu wale, ina matatizo pia. Kama Yesu alitupa mfano, akawalisha mikate na samaki wakala. Kwa na sisi hatuna uwezo wa kuwaketisha kuwapa samaki na nani, lakini hizi clip wanazozicheza YouTube wanawalipa si vitu gani, ni sawa, waendelee kupata madamu hawatukani, hawatuandikii maneno mabaya.
Ni kweli.
Maana wako wale ambao wanaotuchukia wanakata kakilipu fulani hivi, wanakata ili kasieleweke, ndio wanasema Mgogo achanganya watu. Lakini wale wenye akili wanafuatilia klipu nzima.
Wanafuatilia clip nzima.
Sasa kumbe litokea huku. Kuna klipu moja nilikuwa nafundisha waumini wanaosema wachungaji wanakula sadaka.
Hiyo na mimi nitakuuliza. Ubarikiwe kabisa. Yaani wewe ungemaliza tu na mimi ningeokota hapo hapo.
Walisema mchungaji
Eti kama sadaka haina meno.
wachungaji wanakula sadaka. Sasa mimi nikasema no, sadaka haziliwi na mchungaji peke yake. Sadaka zinatolewa ili zitumiwe hapo kanisani, ziliwe kanisani, kwa sababu sisi ndio meno ya Mungu. Yaani niliposema sisi, ukisoma ile klipu nzima na maanisha waumini pamoja na wachungaji. Nikasema ndio maana mkiumwa tunawaletea juisi nini na nini, zile ni sadaka.
Juisi nini?
Mnapofunga ndoa tunachangia vyakula na nini, zile ni sadaka. Nikamwambia hata hivi viti mlivyokalia ni sadaka zimenunua.
Sadaka.
Umeme huu hatuja connect wire kutoka mbinguni, ni sadaka. Hivi vyombo hakuna mahali tulisema tunareceive, tulinunua, ni sadaka.
Sadaka.
Kwa hiyo nikawaambia vitu vingi. Kwa hiyo nikasema sisi ndio meno yake. Hatutoi sadaka alafu tunaenda kudeposit mbinguni.
Ndio.
Zinafanya kazi hapa kwenye mambo mbalimbali.
Hapa hapa.
Kwa hiyo wao wakakata pa sisi ndio meno ya Mungu. Sasa sisi akina nani? Kwa watu wakajazia kwamba wachungaji. Lakini kumbe pale ukitoka kule nyuma ni sisi waumini wote ndio watumiaji wa hizo sadaka.
Oh, Yesu.
Hakuna mtu ambaye hatumii sadaka. Kwa hiyo nilikuwa nawatetea wachungaji wasiwaseme kwamba wanakula sadaka.
Hiyo ni kama ile clip yenyewe nyingine nilikutana nayo kwenye TikTok inasema eti kwamba uliwahi kutoa ufunuo kusema kwamba msipoangalia Wakongomani watakuja kuuteka ulimwengu kwa jinsi wamekwenda kuzagaa kwenye dunia hii. Sijui kama unakumbuka hiyo.
Niliwaambia nikasema miaka mingapi ijayo Kongo itatawala dunia. Na hiyo hata ni sio kwamba ilikuwa bahati mbaya, yani hiyo niko serious. Miaka mingi ijayo Wakongo watatawala dunia.
Ndio.
Unajua hata Waisraeli wakati wanaenda ku Kanani walipita kwenye vipindi vigumu. Lakini mwisho walifika Kanani wakatawala Kanani.
Katawala kana.
Makabila yalikuwa mule yakaondolewa. Wakongo wanaletwa huku kama wahamiaji, lakini angalia jinsi wanavyosambazwa. Marekani, Australia, Denmark, si wapi, wapi, wapi. Hebu unaniambia, na Wakongo Mungu amewajalia kuzaa. Mkongo ambaye hana watoto wengi, watatu. Lakini watoto 4, 5, 6, 7, 10.
10 hiyo.
Unaona? Na wazungu mataifa mengi yameacha kuzaa.
Wanaogopa kuzaa. Wameamua kuishi na mbwa, wanaamua kuishi na mitoi, hawataki kuongezeka.
Ndiyo.
Sasa kadiri wanavyopungua kuzaa, sisi tunaongezeka. Na bahati nzuri sasa Wakongo wameanza kusomesha watoto.
Amesoma kabisa.
Watoto wengi wanasoma hapa Marekani. Kwa hiyo miaka ijayo magavana wengi watakuwa Wakongo.
Wanasoma, wanaingia kijeshi.
Ndiyo.
Wengi hapo magavana, maseneta, mwisho watajikuta na marais wanapatikana huko mbele. Kwa hiyo huko mbele nimeenda Australia, utafikiri Kongo imehamia kule.
Australia huko.
Ndiyo.
Wako hivi. Unaona?
Ndiyo.
Ukienda sijui Uingereza hivi. Ukienda sijui wapi hivi. Yaani wametapakaa duniani. Sasa hebu niambie baada ya miaka 100 nini kinatokea? Watatawala dunia. Unaona? Watatawala dunia. Kwa hiyo ila bahati mbaya niliongea maneno ya kukatisha tamaa kwamba hata hawa wanaobisha wana haki kwa sababu hiyo miaka hawatakuwepo. Watakuwa walishakufa. Kwa hiyo wawe na amani tu.
Kwa kweli kweli tunafika mwisho wa kipindi chetu.
Ndiyo.
Jinsi tulivyosema, usikose kufuatilia toka mwanzo mpaka sasa. Na tunachoomba kutoka kwako ni support yako tu. Usikose kulike, kusubscribe na kushare ili tuzidi kuwa wazuri leo na kesho. Shusha comment yako pale. Tuonane tena siku nyingine. Bye.
Bye.
Amen.